Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwanza ninawaomba mosi wana wa songa songa, ninawaomba tunataka kuwish babangu happy birthday Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Nani Uhuru? Ay, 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 ay. Uko na nini?
Tengeneza mkono.
Wewe.
Tengeneza mkono.
Uhuru saidia tu.
Tengeneza mkono. Haya, oda. Haya, tunataka kuwish.
I wish you a Merry Christmas.
Haya, 1, 2, 3.
Happy birthday to you.
Wewe.
Wewe si Uhuru. Mambo ya Tuju ukikosea. I wish
Oda member. Punguzeni hiyo kitu mmetumia. Haya. 1, 2, 3.
happy birthday to you. Happy birthday Uhuru.
Ndio Uhuru.
Happy birthday to you.
Ao.
How old are you now?
10, 10.
Uhuru wako na karibu 60 something by now. Uhuru, happy birthday. Sisi tunakupenda, watu wa mlima wanakupenda, Wakenya wote wanakupenda na tunakuombea. Wengine wanasemanga wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mgonjwa kweli. Kama wewe ni mgonjwa unasikia mwili yako, tunakuombea Mungu akusaidie. Ulituruli vizuri, tulikuwa na amani. Mtu anasema ngeke ngeke ngeke. Nyamaza. Mtu anasema ngeke ngeke ngeke. Na ile daraja ya Rusinga nani alijenga?
Uhuru.
Nani aliweka Kisumu ikakuwa international airport? Barabara kutoka Kisumu hadi Migori alijenga. Uhuru, congratulations for good work. Tuliona. Umeshinda huyu. Umeshinda huyu anataka tu sumba samba ya Tuju. Umemshinda.
Thank you so much. Haya. Haya, asante sana. Mungu ambariki babangu Uhuru Kenyatta na Mungu azidi kumnemesha. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi kwa ufupi ya kwamba tumekuwa na siasa ya walaghai. Ya kwamba siasa ya walaghai ni siasa ambayo utapeli. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kila kuchao akiguswa kabila fulani ana upesi sana kwenda kumtetea.
Kabisa.
Lakini akiguswa Mjaluo mwenzake anajificha na aongei. So Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakushuku ya kwamba wewe ni msaliti.
Saliti gani? Wewe unasaliti bibi yako,
Tunakushuku. So tunataka kusema hivi ya kwamba tuliona ya kwamba wakati ambao serikali ya Uhuru Kenyatta alikuwa anaandama Jimmy Wanjigi, ulilala kwa Jimmy Wanjigi ukitetea Jimmy Wanjigi.
una mpango wa kando. Kweli?
Anguka nayo.
Hapa juzi wakati William Ruto alikuwa anaandama Jimmy Wanjigi, tukamuona pia tena nyumba Jimmy Wanjigi.
Akasaidia
Tulikuona hapa wakati wa Matiang'i ukasaidia Matiang'i.
kabisa.
Tukaona wakati wa Simba Arati ukasaidia Simba Arati. Lakini wakati wa Mjaluo mwenzako huonekani.
Umesahau Ruto. Alisaidia Ruto masaa ya Gen Z.
Juzi hapa Gen Z alikuwa ameteka William Ruto nyara.
Ruto nyara ukamsaidia.
Rais hakuwa anapumua. Rais alibanwa kwa kona. Rais alikuwa amewekwa mguu juu. Ukasaidia Ruto saa hii. So kabila yako unataka kumsaidia Mheshimiwa RailaOdinga. Shida iko wapi? Nataka kukumbusha Kenya kwanza. Mheshimiwa Raphael Tuju sio mhalifu. Mheshimiwa Tuju hajawahi shikwa na polisi kwa sababu mambo ya wizi. Mheshimiwa Tuju ni the first MP ambaye amefanya maendeleo hapa Kenya mzima kushinda wabunge wote, hata kushinda Raila Amolo Odinga.
Hapo kweli. Alitubeba kama wajaka.
Ukienda Rarieda constituency leo kuna yale vitu Mheshimiwa Raphael Tuju alifanya Rarieda. Almost 15 years down line bado Tuju anakumbukwa Rarieda constituency kwa yale vitu ambayo alifanya.
Tunakumbuka mpaka hiyo ni ile regime ya Kibaki.
Tuju alileta mobile clinic. Tuju akaleta maji. Tuju akaleta pikipiki. Tuju akaweka lami. The same wale ambao waka against maendeleo, against development, wakasema kwamba Tuju ni msaliti.
Akajenga
Yaani ukifanya na serikali wewe ni msaliti. Hakuna Tuju alimsaliti mtu yoyote. Tuju alikuwa anafanya na Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa sababu maendeleo ya watu wa Rarieda.
aleka mpaka ya
Tuache siasa ya unyanyapaa, siasa ya blackmail, siasa ya ukiritimba, siasa ya ujinga. Lazima tukomeshe Luo Nyanza.
hapo hata kwa mbani yetu
Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, unaweza cheza na kila mtu.
kabisa kabisa, piga usiku na mchana, lakini achana naye,
Cheza na Gachagua vile unataka. Cheza na kila mtu. Lakini Mjaluo usijaribu.
Asianguke na Tuju, asianguke na Tuju.
Achana na Rafael, asiguse Nyanza. Usiguse Nyanza, Asiguse Nyanza.
Usijaribu.
Usijaribu. Usianguke na Tuju. Ni mali yetu.
Tumekupea ODM, fanyia ODM kenye unataka. Lakini Raphael Tuju, Mjaluo yoyote ambaye kuna track record ya maendeleo, tutasimama nyuma yake.
Tuju, koma. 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 Aguze tu mlima.
Tutasimama nyuma yake. Nataka nikukumbusha wapiga kura kutoka Luo Nyanza. Kuna wengi hawajui historia ya Raphael Tuju. Hapa last week Tuju alienda Rarieda mahali ambapo amezaliwa kupeleka kwenda kuzindua Technical ya mambo ya kompyuta, kwa sababu hiyo ndio kitu Raphael Tuju amesomea. Na pesa yake si pesa ya county government, si pesa ya Ruto, si pesa ya RailaOdinga, ni pesa ya Raphael Tuju.
Ah, mjukuu.
Last week. So wakati tunazungumzia Raphael Tuju, tunahesabu vitu ambavyo anasaidia Wakenya.
Ametusaidia.
Tuju huyu mmoja anarudisha mkono kwa wananchi. Wale ambao watu ambao ni bwenyenye, hawezi hata coin moja kwa wananchi. Wao wanataka ndio wapewe. Nataka kumwambia Mheshimiwa RailaOdinga, Raphael Tuju amekusaidia 2022. Alikuwa tayari kukusaidia kuleta pesa. Raphael Tuju ndiye alikuwa mstari wa mbele. Sasa hii siasa wale wote waliopigania RailaOdinga ndio wanaandamwa. Kumbukeni Mheshimiwa Miguna Miguna. Wakati Miguna Miguna alimkulisha Mheshimiwa RailaOdinga kiapo Uhuru Park, akafanya njama akadungwa sindano Canada. Hiyo tumenyamazia. So tuwache siasa ya kumaliza Wajaluo. Siasa ambayo tunataka kukuja kupiga Wajaluo wenzetu tuwachane nayo.
Usiguse.
Wakati imefika tutetee viongozi wanaojali wananchi, viongozi wanaoleta maendeleo. Kwa shamba la Raphael Tuju, Tuju alinunua hii shamba eka 26 wakati hii shamba ilikuwa inauzwa 100,000. Ni kitambo sana.
Masaya Dedan Kimathi.
So leo hii serikali ya Kenya Kwanza ndio wanataka kuona sasa Raphael Tuju ni nani, anamiliki zaidi ya ekari 27 kule Karen.
Huyo ni prodigal son yetu.
Tunataka kuambia wale wote ambao wanadhani kwamba Raphael Tuju hana watetezi na hana mandugu.
Ana mandugu. Ana mandugu. Ai.
Sisi kama Wajaluo, sisi kama vijana, sisi kama watetezi, tunataka kuambia hivi.
Wewe utujui. Hey. Moja ongea.
Tunataka kuambia hivi wale ambao wanadhani ya kwamba watagawanya shamba ya Raphael Tuju kama slice ya mkate.
Poleni
My friend, mmekamua ng'ombe ambaye amekamuliwa.
poleni sana.
Ah, wanakamua po.
Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Raphael Tuju,
Itapiga teke baya.
kwa sababu gani watu wengi huwa hawajui kuna shida yenye iko hapa. Mheshimiwa Rais William Ruto na watu wake ambao wanaongoza UDA wanadhani ya kwamba Raphael Tuju alichukua pesa ya chama cha Jubilee. Kama mnataka pesa ya chama cha Jubilee, mnajua Uhuru Kenyatta maliko babangu, mfuate Uhuru Kenyatta.
Ni ukweli. Huyo hana pati.
Kama mnataka pesa ya Jubilee, mfuate Jeremiah Kioni ndiye anararana pesa ya Jubilee. Si Tuju. Endeni mchukue pesa ya Jubilee kwa Kioni.
Ndiyo yako.
Kwenda kwanza Kioni ndiye ako nayo.
Raphael Tuju hana pesa ya Jubilee. Raphael Tuju hana pesa ya Jubilee. Kama mnataka mtaka na pesa yenu ya share yenu ya Jubilee, muandame Jeremiah ndiye akona pesa yenu, ndiye anatembea na Kalonzomusyoka, muende mudaandame huko, amrudishie share yenu.
Tuju hakuwa treasurer. Hakuwa treasurer.
Jambo lingine, kuna mtu amezungusha Tuju kwa koti miaka nenda miaka rudi.
Ni nani wewe?
Raphael Tuju alikopa 1.5 billion kwa Africa Bank. Hakukopa hapa Kenya. Alikopa kwa African Bank. Hii pesa, hii serikali na watu wa Mheshimiwa Ruto walimpeleka Raphael Tuju kotini ili Africa Bank ampige fine arudishe ile pesa na faida. Mwache ujinga. Kama mmeshoya pesa ya kuiba, Tuju sio mwizi.
Kabisa.
Hoteli ya Tuju ni mali yake, tutalinda.
Hakuna Jaluo mwizi. Hakuna Jaluo mwizi bwana mjukuu.
Hiyo ni ukweli.
Nataka kusema hivi.
Mwambie hawa.
Wasiguse Nyanza.
Kuna waizi Tosonga, kuna waizi.
Wanachukua tu. Jaluo anachukua tu haibangi.
Sawa. Sawa. Nataka kusema hivi. Unajua utapata kijana yenye alewi siasa, ajui historia ya Tuju, anasema Tuju ni msaliti. Kama saliti baba yako kuja tukulipe. Kama saliti baba yako.
Guka yako.
Nataka kusema hivi. Raphael Tuju huyu mmoja, enda na kutuma Rarieda constituency saa hii. Enda. Hadi last week alifungua mambo ya technical ya computer. Kaza baba yako ndiye alipeleka hiyo computer huko kama ni Raphael Tuju.
Huyu jamaa
Jambo lingine, enda Rarieda constituency utaona yale vitu Raphael Tuju amefanya. Ni baba yako ndiye alifanya ama ni Raphael Tuju ndiye alifanya?
Tuju, Tuju.
Namalizia kusema hivi.
Wasiguse Nyanza.
Kome.
Mheshimiwa Rais William Ruto.
Mount Kenya peke yake.
Uza tu Mount Kenya.
Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo ambalo nataka kukuambia ya mwisho.
Hao ndio watu hakuna.
Vijana wa Kenya hawana kazi, wazee hawana NSSF, NHIF pia umeondoa. Nakukumbusha hivi, unaona hii kampuni yako umeleta inaitwa SHA. Hatuingii ndani Mheshimiwa Rais. Tafuta ng'ombe na kuku zako usajili ndani wa kwa insurance, sio sisi.
Hapo, hapo, hapo.
Mheshimiwa Rais William Ruto, hii kampuni yako ya SHA Weka kuku zako ndani, weka ng'ombe zako ndani, na weka hoteli zako ndani, weka mayai yako ndani.
Wazae
Wakuwe na cover, insurance cover. Mayai ikikuwa mgonjwa wanatibiwa na hiyo insurance.
hapo mjukuu.
Ikianguka chini kidogo.
Ikianguka chini unapata mali, unalipwa na insurance yako. Hatuwezi kukubali kukulu mambo ya NHIF kisha unatuambia sasa tuingie katika kwenye kampuni yako.
Kuku zako.
Jambo lingine, mambo ya Adani. Nimeona kijana fulani ambaye hajanyoa nywele. Oledamo Lekina, tafuta kinyozi, kama huna kinyozi utakunyoa na panga.
Bas, wewe koma kwanza huyo leda.
Koma kabisa.
Koma bwana.
Kama boss wako na wewe mumeuza Adani, mumehusika mambo ya kuuza Kentraco, kula na boss wako.
Kwanza ungepigwa
Sisi hatutambui boss wako tena. Do boss wako amekuwa cartel. Boss wako amekuwa buroka. Boss wako amekuwa mnyang'anyi. Boss wako amekuwa buroka na tapeli.
mwambie mjukuu, mwambie.
Sisi hatutambui uko wewe, miaka yako ni kijana lakini akili ni ya mzee. So akili yako ya uzee enda nayo kwako.
Kwanza enda na sio Mkenya huyo.
Kijana ambaye kwa block 35 anatuambia Adani mzuri. My friend, AU ampati. Mtaanguka na boss wako.
Hapo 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 hapo.
Hiyo ni kweli ya mambo.
Salimia Jalas kidogo.
Jalasi.
So lazima mjipange kinyinyi.
Amekaa sana bila kusalimiwa. Ngoja salimia yeye.
Jalasi.
Sipunguza hii bangi yako.
Jalasi huwezi gusa kama
Namalizia nikisema hivi.
Hapana.
Jambo langu ya mwisho namalizia. So Sifuna, tulikuonya.
Oma jomoko maya lo an bende gakwa.
Sifuna tulikuonya.
wewe una pesa.
Sifuna tulikuonya.
Jomoko maya lo.
Tulikuonya Sifuna ya kwamba uchague ODM na RailaOdinga ama uchague watu ambao ni sisi wana Nairobi.
Bas, wewe watu wa Sifuna. Ama watu.
Ukachagua ODM na RailaOdinga na Ruto.
Na ukaacha watu.
Sasa unasema sijui maisha yako iko hatari. Wacha wakufinye.
Nani amesema?
Hapo.
Wakufinye kabisa.
Finya, finya.
Nani maisha yake iko
Sifuna, ufinye kabisa.
Sifuna afinywe. Afinywe.
Tulikuonya juzi. Fuata sisi wapiga kura, ukasema unafuata boss wako na chama yako. So wakati boss anakufinya, boss anakuomba finya Sifuna kabisa.
Finya.
Finya hizo vitu zake kidogo. Kwa sababu tumekuchagua, mnaturuka.
Ama aende iwe pia.
Mali imefika, uanze kujipanga. Mimi nataka kuambia watu wa Semeji, watu wa Ingo, watu wa Luoland, msimame kwa nyuma ya Gavana George Natembeya mchapakazi.
Yeah. Natembea mjo mkazi.
Hatutaki hooliganism ya Wetangula. Hatutaki jambazi zoom, tumbo kubwa, kichwa kubwa ya Musalia Mudavadi.
Mudavadi.
Mudavadi amenona kushinda rais. Inamaanisha kwamba anakula mali ya rais. Mudavadi amenona zaidi kushinda bosi wake.
Punguza kunona.
Inamaanisha Mudavadi anakula chakula ya Ruto wakati Ruto bado ako katika mkutano, Mudavadi anakula chakula ya rais.
Kwa jikoni.
So tunawaomba Waluhya msupport George Natembeya,
Amenona kuliko waloya wote.
Natembea.
mchapakazi ndio dawa na ndio mtetezi ya jamii ya Luhya.
Dokta.
Mungu awabariki.
Hapo.
Na Wajackoyah.